Gharama yake ya kumchukua kwa mkopo wa mwaka mmoja unaweza ukawasajili mastaa wengi kama Mayele. Sasa sijaona sababu ya kumchukua. Gharama yake ya kumchukua kwa mkopo wa mwaka mmoja unaweza ukawasajili mastaa wengi kama Mayele. Hii ni kauli kutokea ndani ya kikosi cha Jangwani kuhusiana na usajili. Kwa maana yake ni kwamba unaweza kusajili, yani bei ya mchezaji kuja kwa mkopo inafikia bei ya wachezaji kama Mayele, maana yake zaidi ya Mayele, huyo mchezaji ambaye anatakiwa kuja kwa mkopo. Sasa Yanga ameona kwamba hiyo haitakuwa na manufaa kwao, kwa mujibu wa taarifa ambazo zimenifikia. Ni nani mchezaji huyo au imekuwaje kuhusiana na mchezaji huyo, nataka kufahamisha hapa sasa, kama wameamua kuweza kuachana na kuweza kumfukuzia, kumsajili au kumleta, imekuwa vipi vipi, na ni mchezaji wa kimataifa kwa maana kutokea nje ya Tanzania. Sasa masharti yake yameonekana kidogo yamekuwa magumu ukilinganisha na kile ambacho Yanga pengine wanakihitaji. Kwa kusubscribe, kama bado hujafanya hivyo, mimi nakukumbusha uweze kujiunga kwa kusubscribe ili taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali tukizichapisha unakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kuzipata na kuweza kufahamu kitu gani ambacho kinaendelea. Usishangae wala usishtuke, hii mimi ndio kazi yangu kuweza kuhakikisha kila taarifa mpya inayotoka basi mimi nakuletea hapa au nakuchapishia, na unakuwa miongoni mwa watu ambao wanajua kitu gani ambacho kinaendelea. Na kinachoendelea kwa sasa kubwa ni Mapinduzi Cup. Ukiachilia Mapinduzi Cup, kingine ni swala zima la dirisha dogo la usajili ambalo lipo wazi kwa hivi sasa linaendelea, na nyota wengine mbalimbali tumeshaanza kuwashuhudia ikiwemo katika mashindano ya Mapinduzi. Kocha wa Yanga Nasreddine Nabi ameweka wazi sababu ya kuweza kuua dili au kuweza kuachana na dili la winga kutokea klabu ya TP Mazembe anayefahamika kama Chico Ushindi, kwamba dau lake lilikuwa linaweza kuweza kusajili mastaa wengi wa kiwango cha Fiston Mayele. Maanake ni kwamba dau linaonekana kwamba liko juu zaidi, alafu ni mchezaji anatolewa kwa mkopo. Kwa hiyo kidogo inakuwa ni changamoto kwa upande wa benchi la ufundi, na anasema kwamba anakubaliana na kiwango cha Chico Ushindi ambaye ndio jina la mchezaji, ila gharama yake si ya anasema si ya kitoto, na aliona ni jambo ambalo litaondoa usawa kwa wachezaji kama wangeweza kuweza kufanya hivyo. Kwa hiyo ameangalia nje ya box, au tuseme amewaza mbali zaidi. Nabi anasema hivi, gharama yake ya kumchukua kwa mkopo wa mwaka mmoja unaweza ukawasajili mastaa wengi kama Mayele. Sasa sijaona sababu ya kumchukua, pia naepusha migogoro ya wachezaji wengi kuanza kujiuliza mbona huyu ana gharama kubwa. Hicho ndicho ambacho amekihofia Nabi. Anasema bila kutaja pesa ambayo ingeweza kugharimu Yanga ili kuweza kumpata Chico Ushindi. Kwa hiyo gharama au dau limeonekana kwamba lipo juu sana kuweza kumsajili bwana Chico. Na Nabi pia ameweka wazi pia kwamba nyota huyo na anaonekana kwamba bado kuwa kuna matumaini na viongozi wa Yanga kwamba huenda akafanya jambo, ila kwake yeye ameona kwamba dau pamoja na hivyo vitu vingine ambavyo nimeshakwisha kuweza kuvieleza. Na mwenyewe anasema kwamba mchezaji sasa Chico muda wowote ambao anasubiri kuna ukimya mkubwa kutoka kwa meneja wa Kikongo ambaye alimfahamisha kuhusu dili hilo, lakini yeye yupo tayari kuja kucheza Yanga iwapo tu mabosi wa pande zote mbili watakubaliana au kuweza kuelewana kuhusiana na dili la kuweza kumpeleka kwa mkopo au kuweza kumsajili kwa mkopo mchezaji huyo. Yaani bei tu au gharama zipo juu sana. Na anasema hivi, Yanga wanatakiwa wazungumze na Mazembe kama wanahitaji, kama wananihitaji mimi. Mimi niko tayari kuja, na kama ningekuwa na jibu kutoka huko basi ingejua na Nazungumzaje na timu yangu? Anasema barua rasmi pia ifike kwa mabosi zangu. Ndivyo ambavyo ameweza kuweza kunukuliwa bwana Chico Ushindi kuhusiana na dili lake na klabu ya soka ya Yanga. Kwa ubora mchezaji ni bora, kwa gharama ni juu sana. Kwa hiyo hivyo vitu viwili unaweza kuweza kuvipima, ubora pamoja na gharama zake. Ila siku zote kitu kizuri na chenyewe kina gharama, wanasema hivyo, lazima kiwe kinaendana thamani ya kitu pamoja na pesa yake. Kwa hiyo sasa Yanga pamoja na benchi la ufundi wenyewe wataangalia, ila mchezaji mwenyewe amesema kwamba hana tatizo. Yanga kama watafanya mazungumzo na kuweza kukubaliana na uongozi wa klabu ya TP Mazembe kuweza kumwachilia. Na awali ilikuwa ni kwamba atolewe kwa mkopo kwa masharti ya kwamba Yanga kama wataamua kuweza kumsajili basi wamsajili jumla, alafu kama Yanga itatokea wamemuuza basi watakuwa wanafaidika timu zote kwa maana ya Yanga pamoja na TP Mazembe. Kwa mujibu wa taarifa ambazo zilikuwepo hapo mwanzo ilikuwa iko hivyo. Sasa kama mambo yanaonekana yanaenda kubadilika au kama mazungumzo yanaonekana pengine yamekuwa magumu sana kwenye kupunguza hizo gharama za kuweza kumsajili mchezaji kwa mkopo au kuweza kushusha gharama, kupunguza, hiyo ni kitu kingine, na hicho kinahitaji mazungumzo pengine ya muda mrefu zaidi, na huenda kwenye kipindi hiki na siku ambazo zimesalia dili likawa kidogo gumu, ila kama wataongea halafu wakaelewana mapema kabla siku ya dirisha la usajili haijafungwa, inawezekana akasajiliwa au akatua ndani ya kikosi cha Yanga. Wapo wachezaji mbalimbali ambao wameendelea kuweza kutajwa kusajiliwa na Yanga, na hii ni chaguo la kocha kama ambavyo unafahamu au kama ulikuwa ufahamu. Wachezaji wengi ambao wanasajiliwa, wachezaji wengi ambao wapo ndani ya kikosi cha Yanga, na wanasema kabisa kwamba ni mapendekezo ya kocha mwenyewe ndiye ambaye aliwaona wachezaji hao na akatoa tu maelekezo kwamba asajiliwe mtu fulani na fulani. Kwa ni wachezaji ambao hakitatokea useme kwamba haijulikani kwa nini alisajiliwa au nani aliyemsajili. Kwa hiyo hakuna lawama kama hizo kwenye kikosi cha Yanga kwa sasa hivi, na GSM wamekuwa wakifanya kazi yao kama ambavyo ahadi yao waliwahi kuweza kuitoa siku nyingi ya kuweza kuhakikisha kwamba wanasimamia masuala yote yanayohusu usajili ndani ya timu ya Yanga. Karibu sana, utaacha maoni yako kama kuna chochote cha kuweza kushare na sisi. Karibu sana pia jiunge kwa kusubscribe. Ukifanya hivyo taarifa hizi zitakufikia popote pale ambapo utakuwepo, hata ukiwa na marafiki zako unaweza kuweza kutufuatilia. Na mimi hii ndio kazi yangu. Nikutakie tena wakati mwema.